Kwa sababu nyinyi huwa hamtaki kufuatilia vitu, mnakuwa na ubishi, mnajua kila kitu kinatoka Marekani au Nigeria. Sasa dunia nzima, kichwa ni kimoja, dunia nzima kipo Tanzania tu. Ndio na rekodi hiyo, kama yupo mwenye hizo rekodi nimetani. Kwa hiyo
Baba kwa mwaka huu mpya 2022.
plani ni siri ya mtu. Mimi nakuhadisiaje maisha yangu, nataka kufanya nini? Plani ni siri ya mtu. Tuko pamoja sana sana sana.
Tumekuwa tukiona kwamba msanii mkongwe akiwa anataka kurejea kwenye game, kumekuwa kuna maneno yanaongea kwamba wakati wake umeshafika. Unahisi ni kwa nini wanaongea kauli kama hizo?
Kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake. Kubali, kataa. Kila kitu kina muda wake, usilazimishe.
Kwamba muda wako umefika.
H Baba wa zamani sio wa sasa. Narudia, H Baba wa zamani sio, nimekubali. Kwa nini unataka kukubali? Kubali muda wako umeisha, waache kina Harmonize waende. Kubali tu. Yaani wewe sio Mungu, utakuja kudhalilika. Kubali muda wangu umekwisha. Basi utarudi tena. Mbona mimi nimerudi? Si umeona nimevaa suti ya gharama, nimetupia vitu, nimerudi. Lakini sikuwepo. Kubali. Sasa ukiwa unakataa, mwisho wake utakuja kufanya mabaya zaidi. Utakuwa mtu wa chuki, utakuwa mtu ambaye una roho mbaya. Ya nini? Pumzika tu kidogo, achie vijana waende, waache wakina Harmonize waende, waache wakina Marioo waende. Fungulia njia, wafungulie wakina Aslay waende. Fungua tu moyo wako, vijana wengi waende. Kuna nini kingine? Roho mbaya haijengi. Ndio maana sisi hatukumjengea roho mbaya, leo akasimama. Hawache na hawa, waachie roho mbaya na hawa na wenyewe wasimame. Why unakuwa na roho mbaya? Sisi mbona hatukumwekea roho mbaya? Hivi nyinyi hamlijui hilo, sisi hatukuwahi kuweka roho mbaya kwake. Yana wakeaje wengine roho mbaya? Mjomba, kila kitu na muda wake. Usinipende mimi, penda mziki wangu. Kwenye maisha yako sio kusema nampenda H Baba, penda mziki wangu. Mimi huwezi kunipenda. Kwa sababu mimi na maisha mengine tofauti na mziki ambao labda wewe hauyapendi. Kwa hiyo yule ndugu yenu, hata mimi naweza nikawa ni shabiki wake wa muziki, lakini sio shabiki wa maisha yake. Mimi sipendi mtu muongo. Basi
Naona leo umetokelezea Baba, umekuja kimitindo ambayo watu wenyewe tumesema Baba kweli ni Baba. Sasa unaweza kutuambia, na umesema kabisa leo ni mavazi ya leo ni ya gharama. Unaweza kutuambia umegharamia kiasi gani mpaka leo umetoka kiasi gani?
Mimi nguo zangu hazina gharama. Hazina gharama kabisa. Kwa sababu kuna wasanii ni waongo, ndo kazi yao. Wanavaa midosho, wanavaa nguo za kawaida, alafu kelele nyingi. Dadangu, mimi nikwambie tu kweli. Kiatu nilichovaa mimi ndugu yenu yote hawezi kuvaa.
Kwa nini?
Hakipatikani.
Umekipatia wapi?
Ndio maana nikakwambia, yani mimi na vitu nikivaa huwezi kuvipata. Kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi mwili wangu, mimi Msukuma ni mrefu. Nikivaa nguo inakaa. Kuna mtu anajilazimisha kuvaa nguo ili watu wamuone anajua kuvaa. No! Nguo hailazimishwi. Nguo inataka kukaa kwenye mwili wa mtu. Ndio maana leo nimekutana na sasa, Kanye West kama nao sio Kanye, H Baba hapa. Yaani alijua Kanye kaja kwenye uzinduzi wangu, na nikamwambia hapana, H Baba. Sababu yani kashangaa, anaona mtu kapiga vitu ambavyo hajawahi kukutana navyo. Nikamwambia kawaida, ukiwa kondegang kuvaa hivi ni kawaida. Nauli hana. Yeye nimemwambia tuma namba tukutumie nauli. Utakuja kuumia kwa sababu hoteli anadaiwa. Bado kwenye show wameingia watu wanne na watu wanne wamerudishiwa hela zao.
Tumeona mpinzani wako au tuseme mtu ambao mnatupiana maneno mara kwa mara Instagram, na inamzungumzia Baba Levo. Ameandaa show yake leo ya kufungia mwaka. Ameandaa show yake ya kufungia mwaka Kigoma. Baba Levo Homecoming. Tofauti na ile ya Mwanza. Sasa kwa upande wako na wewe ni mwanamuziki, je, hujatuandalia chochote ambacho Baba Levo aliamua kuvamia Mwanza huko na akapiga show? Je, kwa upande wako tutegemee nini na nini kinakuja?
Hawezi kwenda Mwanza. Labda kuna msanii mwingine afu yeye kaalikwa, hawezi kwenda Mwanza. Anaimba nini?
Kwa hiyo unatuambia Baba Levo yule ni mdanganyi?
Sio mwanamuziki. Alafu nyinyi hamjui, yule ni mcheza kamari, sio mwanamuziki. What? Yule ni mcheza kamari, sio mwanamuziki. Mimi naambia ni ukweli, kutoka moyoni, si kwa nia mbaya. Hakuna anachokiimba. Hakuna anachokiimba, hajui anachokiimba. Anapigia watu makelele tu kila siku, watu washachoka hizo kelele. Yaani pale alipo, ngoja nikwambie kitu. Mimi naweza leo, ndio maana unaona mimi hata Harmonize anaweza asiniposti kwenye Instagram yake.
Kwenye kazi yangu mpya. Lakini Mama Levo anaweza akapostiwa hata mara 8 mara 9, lakini huwa haendi popote. Sababu ngoma mbovu hajui kuimba. Sasa hapo alipo leo akitoka pale asimame kama yeye, hawezi kusimama hata siku moja. Kwa sababu hajui anachokifanya. Yaani anachoamini huyu ndugu yangu akiliposti ndio mimi naenda. Usiishi kwa kumtegemea mtu sana kwenye kupostiwa. Usiishi kwa kutegemea Instagram. Yule ni msanii wa Instagram tu. Wale mafollowers wake wa Instagram hawaingii kwenye show. Mimi nakwambia kitu kimoja. Msanii ana followers milioni 12, 10, sawa. Hebu fanya hivi, aandae show pale Posta, viwanja vya Posta au Leaders Club. Kwa nini wale followers wake hata tuseme 500,000 tu au laki? Tusiende mbali basi. Waje tu hata basi 60,000 tu kwenye show yake. Tuna followers milioni 12, waje 60 tu, 60,000 waje pale. Ushawahi kuona?
Unataka kutuambia kwamba wasanii wengi wanakipiga katika masuala ya followers?
Hii ndio mjiulize, unaona followers milioni 12, wanakuja watu 100, watu 200, wengine wako wapi? Basi tuseme kwenye hao 12 basi wa Tanzania milioni 6. Sawa, basi hiyo 6 basi waje hata milioni 1 au waje basi hata 500,000. Basi tutoe waje hata 100,000, hamna. Ndio maana nawaambia kuna watu wana followers fake. Umenisoma? Mimi mwenzio. Si umeona leo? Umeniona nimepanda pale juu? Umeona nimepanda?
Kitu ambacho watu wanatarajia sana.
Sasa mimi nimekuja kumwangalia mdogo wangu anachokifanya, nimekuja kutazama anachokifanya. Umenisoma? Kwa hiyo kuna muda mwingine kamtazame mwenzio anachokifanya. Hasa ndugu yako akimwona mtu kapanda naye huyo, hakuna anachokicheza, tumbo liko mbele, pua lenyewe imemzidi. Hakuna anachokifanya sababu sio mwanamuziki, anaimba nini? Mimi nauliza kila siku anaimba nini? Yaani akiwa sasa imbe nimemuona wapi ataanza kuimba? Shida.
Kwanza nichukue nafasi kukupongeza na wewe mwenyewe ambao Harmonize. Umefanya ngoma ambayo inafanya vizuri sana na tumeshuhudia Harmonize umetoa miaka ingine ambayo tumeweza kutoa kule katika uwanja wa Patrick kule Marekani. Lakini pia tunategemea HBaba tayari umeshajitengenezea jina Marekani kwa sababu Harmonize ile nyimbo hakuwa peke yake na wewe ulikuwa ndani. Je, tutegemee na wewe kukuona katika viwanja vya Marekani ukienda kulikuza jina zaidi?
Labda ambacho nyinyi hamkijui niwaambie. Mimi tour ya Harmonize mimi nilikuwepo. Ushaelewa? Sikwenda kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka nivikamilishe. Mwaka huu umefunguka ndio tutaonana. Kwa hiyo ni kwamba mambo mazuri hayataki haraka. Attitude ndio wimbo bora, watu wanashindwa kuelewa, wanaumia. Hasa kama Attitude ndio wimbo bora wa mwaka na wimbo ni wa Harmonize na mimi niko kwenye huo wimbo, msanii namba 2 atakuwa nani? Sinakuwa mimi. Sasa kuna nini kingine? Unajua kuna vitu vingine mtu usiseme mtu anajiongelesha. Naongea nikimaanisha. Album bora ya Harmonize, wimbo bora Attitude ni wimbo bora wa collaboration kabisa, hauna upinzani kwa East Africa, hakuna Afrika Mashariki na Kati.